Unajua gari watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi ngoja niwape elimu ya gari. Gari inauzwa kutokana na kiwango chenyewe, haswa ikiwa used Tanzania. Lakini pia gari inauzwa kwa kiwango chenyewe hata ikiwa used Japan. Umenielewa? Mfano unaweza ukanunua Audi ya 2015, lakini ukanunua Audi moja milioni 30, ukanunua Audi nyingine milioni 50. Umenielewa? Kwa hiyo ubora wa gari, grade inauzwa kutokana na grade. Si umenielewa hapo? Kwa hiyo unaweza kuwa na Audi moja, mwenzako kanunua milioni 50, lakini wewe kwako umenunua milioni 30 tu. Kwa hiyo inatokana na mileage, imetembea vipi ile gari, lakini pia sio tu gari, yani muonekano mzima ule gari, ubora wake.
Okay.
Umenielewa sijui hapo? Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukiangalia ile Audi ya Ndaro Q5 S line kabisa. Kweli milioni 55?
Inawezekana kwa sababu na bahati nzuri nilimpigia simu na akanihakikishia kabisa gari yake ni grade 4, amenunua ina mileage kilomita amesema ina 38,000 36,000.
Okay.
Kwa hiyo ile gari lazima ifike hiyo bei. Ukikusanya hela ya manunuzi ya Japani, ukikusanya ushuru wa serikali, ukikusanya wafeji, ukikusanya na kila kitu, inafika kabisa hiyo bei, yani bila mashaka kabisa.
Unahisi Tambuu ni kitu gani ambacho watu walijichanganya baada ya kumuona bingwa magari used kuposti gari kama Ndaro, lakini bei ikawa tofauti sana? Unahisi watu wamejichanganya ni kitu gani?
Sasa hapo ndo kitu nimekwambia, grade ya gari. Tunarudi pale kwenye quality wa ile gari yenyewe. Sio, umenielewa? Nilikwambia unaweza kununua Mercedes Benz kama hii mbili, moja ukanunua milioni 70, moja ukanunua milioni 50. Umeelewa? Kwa quality imetembea kilomita ngapi huko Japani, ya mwaka gani? Umeelewa? Umeelewa? Lakini kwa ya Ndaro mimi kanipigia simu kaniambia, Tambuu, gari yangu mimi nimenunua grade 4, nimenunua gari ya kilomita 30,000 na kadhaa, kanitumia kila kitu. Kwa hiyo nikajiaminisha kabisa kabisa bila mashaka. Kweli ina deserve kwa milioni 50 na ngapi alisema?
55.
55.
55 bila mashaka kabisa.
Kwa upande mwingine Doto naye pia alitia neno lake kama design Ndaro amempeleka mjini muuza magari bingwa.
Si ndio?
Kwa hiyo kwa mfanyabiashara unaonaje hii sanga mbingu ambayo imetokea bingwa na Ndaro? Kwa kibiashara Ndaro amempeleka mjini bingwa?
Mimi sidhani kama kuna mtu kampeleka mjini mwenzake, lakini kila mtu katoa maoni. Bingwa anafanya biashara zake na ni mshikaji wetu, tunafanya biashara kwa pamoja, hana shida yoyote, lakini Ndaro akanunua gari yake kaposti. Kwa hiyo ni watu sasa kuchanganya yale maneno na kutokuelewa. Nimekwambia gari inauzwa kutokana na nini? Na kiwango. Watu wanadhani S-Line akiona Audi ni sawa tu, zote zitakuwa zina bei sawa, lakini sio hivyo. Kila gari inauzwa kutokana na thamani yake na ubora na grade ya kwake. Umeelewa?
Si ndio?
Ya Ndaro ni grade 4 ina kilomita 30,000 na ngapi? Hauwezi kusanisha na ya kwako grade 6 ina kilomita 150,000. Hauwezi. Umeelewa?
Si ndio?
Kwa lazima ya Ndaro itakuwa, jamani, si vitu viko live hata tukigugo hapa.
Sasa
Umeelewa? Tukigugo tukienda before tutaangalia ambapo ndo tunaponunua kwenye minada ya magari.
sahihi.
Tutaangalia Audi hii bei gani na Audi hii bei gani. Kwa hiyo ni ile watu kutokufahamu na kutaka kuleta tu ile ligi wanasema.
Si ndio?
Lakini gari ina thamani halisi kabisa kabisa.
Hivi sasa nikikuuliza comedian gani ambaye unamuona wewe kweli anaongoza wenzake makomedian wenzake wote kwamba yeye anamiliki gari kali, ni comedian gani unaweza kuniambia?
Kwa sasa hivi atakuja kuwa bila shaka. Japo mwenyewe aliniambia asiseme, lakini namwambia Eliud.
Okay.
Eliud juzi nimemuuzia Anaconda zaidi ya milioni 55. Japo ni mtu ambaye sio kwenye mitandao, nadhani mliona nimepost tu juu kwa juu. Lakini Eliud nimemuuzia Anaconda milioni 55. Lakini taarifa ni kwamba ametaka Anaconda ya 2023. Ni milioni 110 nimemuuzia.
Acha bwana.
Na nakwambia na nikanilipa.
Eliud huyu Mnyakyusa huyu sukari huyu.
Huyo huyo Mnyakyusa, huyo huyo sukari.
Milioni 100.
Kwa hiyo kwamba hapo Ndaro mwenyewe atulie.
Sasa hapo sasa na Ndaro, lakini Ndaro naye sio mtu mnyonge. Leo asubuhi tumekuwa tuna mjadala mzuri sana. Mjadala mzuri sana.
Mjadala gani tuhusishe kidogo?
Mnaona hili? Anataka aondoke nalo.
Na nimeona amesema anakuja kuchukua risiti.
Oh, hii ni Mercedes.
Nakwambia kabla Istanbul niandalie mpaka na risiti. Nilimuonesha unyama mmoja tu.
Hii ndo gari ambayo uliposti unafungua kwa mguu.
Mnyama mmoja hii hapa. Si subiri. Na bwana mchekeshaji alichanganyikiwa.
Bwana.
Hii hapa.
Wapi?
Bwana, hicho kilimchanganya sana Ndaro. Kilimchanganya sana Ndaro.
Mzigo umefunguka.
Alafu nikamalizia nikamwambia Ndaro usicheke, tulia. Chua hapo. Kaambia Ndaro sasa waambia wanasema gari yako ya bei rahisi, wanakuweza.
Hii gharama yake ni shilingi ngapi labda hii?
Hii ni GLC Coupe. Hii gari thamani yake ni milioni 98. Kila kitu, ushuru na nini na nini na nini, kila kitu inafika hapo.
98.
Kwa hii ni zaidi ya
Na pamoja hii imekuja na grade 4. Hii gari imekuja ni grade 4, imekuja na mileage ilikuja na 39, sasa hivi na kama 44,000. Umeelewa? Lakini kila kitu kiko clean kabisa kabisa kabisa. Unaona?
Sasa utajisikiaje au ukisikia mtu anauza gari kama hii lakini akakwambia milioni 29 na laki 8?
Sasa gari sitakuwa mbovu. Unajua unashinda kitu kuelewa.
Kuna kununua starehe na kuna kununua matatizo. Unaweza kununua gari, baadaye ununue starehe, unanunua matatizo. Sijui mmenielewa. Yaani wewe inabidi uwe una fundi mwingine pembeni. Bwana, uko wapi leo nyumbani haijawaka? Sasa mateso bwana.
Kwa hiyo inamaanisha yale mambo ukiona gari imepostiwa bei kubwa alafu imepostiwa bei ya chini huku na laki nane tajiri, tujiangalie wenyewe tuangalie.
Kajihakikishia. Lakini kabla kuna hatua ambazo kimsingi lazima ukague gari. Yaani kabla kwenda kununua gari lazima ujikague, ujiridhishe gari ile, je, iko sawa? Umeelewa? Kuna zingine kweli za bei kitonga lakini bado ziko nzuri, lakini mara nyingi zinakuwa zina changamoto. Kwa hiyo usipende sana wa rahisi, hakikisha gari umejinunulia gari ambayo iko imenyoka, ina kila kitu.
Tutakuwa sahihi tukisema, kwa sababu tumepiga story na moja ya muuza magari pia Mzuri Tambuu ndo shughuli zako. Tutakuwa sahihi tukisema magari ni sawa labda na t-shirt. Mfano unaweza ukanunua duka fulani ikawa 20,000, lakini t-shirt hiyo inaweza ukaenda duka jingine ukaambiwa 50,000 kwa mujibu wa brand.
Ni sawa kabisa. Hilo nalo linachangia kwa 90%. Kwa sababu hata mimi kwangu, mimi ukiangalia ndo muuza magari ambao nauza magari mapya kwa bei rahisi kuliko yoyote katika nchi ya Tanzania hii.
Okay.
Hakuna kama Tambuu Motors. Hilo nadhani hata Watanzania wameshatupitisha. Hakuna. Ukiangalia kwenye peji yangu bei ninazoziweka na wauzaji wengine ni mbali kabisa kabisa.
Kwa mfano ile Audi ya Ndaro nikija kwa Issa Tambuu naweza kupata kwa shilingi ngapi?
Umeelewa?
Ambapo yeye amesema amenunua milioni 55.
Kwa viwango vile kabisa kila kitu, kwa sababu mimi ni mzee wa low budget. Nitamuuzia milioni 52. Kwa mimi, kwa sababu tunajua mimi mzee wa low budget, 52 kwa viwango vile, grade 4, mileage ndogo nini ya S-line, mimi nitaipiga kwa 52.
Si ndio?
Kwa hiyo kwa mujibu Ndaro hajapigwa ile bei ambayo amenunua.
Hajapigwa, yuko sawa kabisa. Hajapigwa hata kidogo. Nyinyi si mambo mbona yako live, simchukue simu zenu Google. Angalieni S-line 2016, low mileage, grade 4, bei gani? Jumlisha wafe, jumlisha assessment, ushuru, unapata bei halisi.
Doto Magari kaongea sana akiwa Zanzibar leo, alibwata sana bwana.
Sasa Doto si mshamba. Unazungumza mtu anapaka maisha yake yenyewe mpaka ombela. Tena naye bwana Doto wa nini? Sasa si mshamba, hajui chochote.
Si ndio? Okay. Sawa Isa,
Tunakumbuka
Hapo pale kwa nani, kwa bingwa anaokota okota lazima mtetee mwanae. Unajua simu ya bana sasa ya kula nini kwa lazima atetee.
Si ndio sasa? Sawa.
Yeah.
Isa tumekuwa tukija sana pale Tambuu Motors, tumekuwa hatukuoni mara nyingi sana kwa taarifa. Sasa bwana Isa anashinda Bunju, anashinda Bunju. Na sisi tukaamua tuje Bunju. Tutaka tupate siri ya wewe kuwa unashinda sana Bunju hadi kuona mavazi ambayo umeyavaa.
Bwana, sisi tulianzisha project, mimi kwa mfano mimi nilianzisha project ya kiwanda ya kuzalisha magodoro Tiles Form, na sasa hivi tupo kwenye majaribio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanakwenda vizuri, lakini bado kuna marekebisho ya papa na hapa. Kwa sababu unajua ni ugeni, lakini licha ya ugeni kitu chochote kinachoanza upya kinakuwa kina tuseme kina changamoto zake, kuna namna ya kuzitatua. Kwa hiyo inanichukulia muda mwingi sana siku hizi na kuwepo huku, lakini nadhani baada ya kumaliza hapa sasa tutaendelea kunipata kama kawaida. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, kiwanda kimeanza sasa hivi tupo kwenye majaribio, na kama mnavyoona nataka sasa nikawaoneshe, njooni mkaone. Yani hii ni sehemu ya mfano, na huyu ni mteja wetu wa kwanza.
Kuthibitisha gari hapa.
Mteja wetu wa kwanza kutoka Mwanza amekuja
Hapa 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 Isa.
ametungisha. Unaona hii ni lori yake tunampakilia, lakini yote ni katika sehemu ya kutaka kuona sasa ubora.
Okay.
Je, kazi yetu inafanya vizuri? Umeelewa eh?
mtu anaweza kajiuliza Issa mbona